Mwaka wa 2017 ama vilevile taasisi ya kimataifa ya afya NIH iliyohusishwa zaidi ya wanawake 150,000 ulibaini kuwa wanawake waliomeza tembe za kupanga uzazi walikuwa katika hatari ya asilimia 7 ya kupata saratani ya matiti ikilinganishwa na wanawake ambao hawajatumia dawa hizo. Utafiti huo pia wa msingi ulihusiana na uhusiano tata kati ya saratani na dawa za kupanga uzazi, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno.
Tangu mwaka 2005, Shirika la Afya Duniani kupitia kitengo cha Taasisi ya Kimataifa ya Utafiti wa Saratani IARC limeorodhesha baadhi ya dawa za kupanga uzazi katika kundi la kwanza kwa kusababisha saratani hususan za matiti, mlango wa uzazi na ini. Ila imebainika kuwa dawa hizo zina uwezo wa kuzuia saratani ya sehemu ya kuhifadhi mayai ya mwanamke, yaani ovary.
Group 1 classification, that means that according to the International Agency for Research on Cancer, the agent is classified as carcinogenic to humans. So this is the strongest evidence that we have that the agent can cause cancer. And so right now, after evaluating more than 1,000 agents in a 54-year history, there are 135 that are classified in group 1, and also the combined estrogen progestogen contraceptive pill.
Utafiti huo pia umebaini kuwa wanawake waliorithi msimbojeni hatari kutoka kwa wanafamilia wako katika hatari kubwa kupata saratani ya matiti wanapotumia dawa za kupanga uzazi kwa muda mrefu. Dawa za kupanga uzazi zinatumika kuzuia mimba na ni za aina mbili, ikiwemo combined oral contraceptives iliyo na chembechembe za homoni za estrogen na progestin na dawa ya minipill iliyo tu na homoni ya progestin. Hivyo basi, dawa za kupanga uzazi zinaongeza athari za kupata baadhi ya aina za saratani na kuzuia uwezekano wa kuzuia aina nyingine za saratani. Wanawake wamehimizwa kupokea ushauri nasaha wanapotumia dawa hizo ili kutathmini historia ya familia na matibabu.
The cancer hazard identification that we do at IARC does not determine the potency of the agent in terms of causing cancer. So it should not be correct to assume that because two agents have both been classified in group 1, the highest level of strength of evidence, that it means they are equally carcinogenic. It's a really important distinction.
Athari nyingine za dawa za kupanga uzazi ni pamoja na kuganda kwa damu, kiharusi na mshtuko wa moyo. Ila dawa ya aina ya minipill imesemekana kuwa salama kwa wanawake wanaoathiriwa na chembechembe za estrogen. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.